Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yanga wanahukumiwa na quality ya wachezaji na si benchi la ufundi peke yake, bila shaka, kwa maelezo yako, kwa jinsi ambavyo nimeweza kusikia.
No, sisemi wachezaji peke yake kwa sababu ndio maana Kaze alikubali kusaini mkataba licha ya kwamba anajua kufanya usajili wa wachezaji, lakini ukiwa kocha unaambiwa muda mwingine unafanya kazi kwa vile vitendea kazi ulivyovikuta, maana yake hao wachezaji. Kocha ukishaingia kwenye klabu kuna mawili, kama umeingia katikati ya msimu maana yake inabidi uadapt kwa wachezaji, unaangalia nguvu ya wachezaji iliyokuwepo, unatengeneza system ambayo itawafiti wale. Lakini kama ulikuwa tangu mwanzo wa msimu na unafanya usajili, maana yake wachezaji utanunua ambao wataadapt katika system yako unahitaji. Kwa tunasema siku zote players make system, wachezaji ndio wanatengeneza mfumo, wanatengeneza muundo. Kwa hiyo utaangalia wachezaji unaowahitaji, afu utatengeneza mfumo ambao utakidhi wale wachezaji. Na ukishafanya hivyo haimaanishi kwamba ndio black and white, kila kitu kinatiki tu kinatiki.
Yes.
Hapana, muda mwingine kocha yoyote yule bora duniani, yoyote muulize, ukiacha ubora wake anahitaji pia wachezaji ambao ni bora, kwa sababu kocha unaweza kuwa unafikiria vitu vikubwa, unafikiria plani nzuri, unafikiria mbinu nzuri, unahitaji wachezaji wenye quality kwenda kutekeleza kile kitu uwanjani. Ukiwa na wachezaji ambao wako limited, hapo ndo ugumu pia ambao unakuja sasa, kwa sababu itabidi ufanye kazi kwa limitations za zile kwa wale wachezaji ambao unao. Kwa hiyo mimi naelewa kocha akifukuzwa kwa sababu sio kitu kigeni. Yaani ni kitu ambacho kinatokea dunia nzima.
Si wameajiriwa ili wafukuzwe?
Yes, kinatokea dunia nzima, lakini muda mwingine huu msemo unakuwa ni general sana, kocha anaajiriwa ili kufukuzwa. Lazima tuangalie factor nyingi nyingi sana. Kwa nini anafukuzwa? Yaani hilo ni swali la msingi sana. Kwa nini pia amekuwa amefukuzwa? Yes, Yanga
Na hasa ukiangalia kazi, anafukuzwa wakati timu inaongoza ligi.
ya, kuongoza ligi inawezekana ikawa ni kama ni picha ambayo saa nyingine inakuwa inatudanganya.
Hivi Omogsa alifukuzwa akiwa anaongoza ligi?
Ndio hicho anachokwambia.
Yaani sio jambo la kushangaza.
Kuna kocha hapa alifukuzwa hapa, ameipeleka timu kwenye nini hatua nzuri kabisa michuano.
Del Bosque alifukuzwa akiwa ameshachukua hadi kombe.
Chukua.
Kwa hiyo
Ni watu wanafukuzwa.
Kwa unaweza ukafukuzwa hivyo. Watu wanachoangalia ni performance, jinsi performance inavyoenda. Kwa mfano, Yanga kabla ya kupoteza na Coast, ukimuuliza mshabiki yoyote ya Yanga, umwambie unajiamini saizi mechi 4 5 mfululizo hakuna mechi utakayopoteza, kila mtu alikuwa anagwaya, anaogopa. Rudi nyuma raundi ya kwanza, umuulize mchezaji, mshabiki yoyote, katika mechi 6 zijazo naiona Yanga kupoteza, atakwambia kwa kujiamini hapana, kwa sababu alikuwa vizuri kweli kweli.
hapana.
Licha ya kwamba alikuwa vizuri, mashabiki wengi wakaamika, mbona Yanga wafungi 4, wafungi 3 mara kwa mara, kwa moja moja, safu ya ulinzi inafunga duka, mechi game over. Sio uwezi ukaenda msimu mzima ukawa unashinda goli 1-1 au 2-1, 1, 2-1. Ipo siku washambuliaji wako watakuwa na siku mbaya ofisini na safu ya ulinzi itaruhusu magoli. Ndicho tulichokiona dhidi ya Coast. Mimi siku zote ninaamini, ni muumini wa performance kwanza kabla ya matokeo. Nitakwambia kwa nini. Ukiwa na performance nzuri, matokeo yanakuwa mabaya. Najua kabisa makocha wanahukumiwa kwa matokeo. Yaani haiwezekani ukawa unacheza sexy football nini, alafu matokeo mabovu, kwa sababu utashika mkia. Lakini faida ya kuwa na performance nzuri, maana yake unatengeneza pattern uwanjani, unatengeneza system uwanjani. Kila mchezaji anajua kazi yake uwanjani ni nini. Performance zinakuwa nzuri, kila mchezaji anatoa 100%, lakini matokeo yanagoma. Kinachotokea ni kwamba unatengeneza stability, unatengeneza msingi. Ukishaanza kupata matokeo mechi ya kwanza ya pili, maana yake upo katika nafasi nzuri sana kuanza kupiga mfululizo kuliko performance zikiwa mbaya alafu unapata matokeo mazuri. Maana yake hakuna system yoyote, hakuna pattern yoyote ambayo inayokuwezesha kupata yale matokeo. Siku yale matokeo ya kigoma, mpira uingii wavuni, wachezaji wanashindwa kurudi kwenye msingi gani ambao ulikuwa unatuwezesha kupata matokeo. Ni sawa sawa mwanafunzi aingie darasani, haandiki notes, akienda kwenye mtihani anapiga A plus, A plus. Siku zile A zikiondoka, kwa sababu haingii darasani, amsikilizi mwalimu, hajui sasa maarifa anayatolea wapi, notes ziko wapi, nitarudi kwenye msingi gani. Lakini mwanafunzi ambaye anahudhuria darasani kila siku, anasoma kila siku, Kila siku anapata ule msingi.
Yep.
Leo amepata 40, kesho atapata 50 kwenye mtihani, kesho kutwa 60. Huyo ana uhakika siku akipiga 80 atabaki kwenye 80, kwenye 90.
Ambangele anaongea kifalsafa sana.
Anaongea
Yes.
Kaze ni mwanafunzi gani? Alikuwa anafuatilia notes. Subiri nimsikie Mwakisu kwa sababu Mwakisu naona ana jambo
Muulize alafu Mwakisu atakuja kujibu.
Mwalimu wa aina gani katika hao walimu aliosema?
alosema
Nafikiri Kaze ni mwalimu ambaye amejikamilisha katika nafasi yake kama mwalimu ambaye ana falsafa zake na naamini kwamba alikuwa anahitaji muda kuweza kuweka zile falsafa sawa sawa, lakini kikubwa ni lazima alikuwa anatakiwa afahamu kwamba Yanga ni klabu kubwa sana nchini Tanzania, inabeba hisia kubwa za watu wengi. Unapocheza katika ubora duni kama huu tulivyoona kwa siku za karibuni, moja kwa moja hiki ambacho kimemkuta kilikuwa sahihi, kwa sababu kuna makosa mengi alikuwa anafanya. Kwa sababu ukiangalia mechi na Mbeya City ni mechi nyingine ambayo walishindwa kuisoma vizuri Mbeya City, matokeo yake wakashindwa kupata matokeo mazuri. Mechi na Coastal Union, jinsi ambavyo walivyoingia hakuwa sawa sawa, kwa sababu Coast kupitia kwa mwalimu Juma Mgunda waliweza kuwasoma vizuri Yanga, wakawa na watu wengi wa kutosha katikati, yeye mwalimu hakuwa na watu wa kutosha, matokeo yake watu wakadominate game na baadaye wakaweza kumwadhibu. Kwa hiyo hiki ambacho kimejitokeza kimetokana na makosa yake, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba alihusika katika huu usajili ambao wachezaji wamesajiliwa Yanga, kwa sababu yeye ndio mwalimu ambaye mwanzo kabla ya Zlatko kupewa nafasi, yeye ndio alikuwa amepewa nafasi kubwa, na yeye binafsi alihojiwa na akasema kweli mimi nimehusika kwa hao wachezaji na nimekuwa nikifuatilia Yanga, kwa hiyo nakuja Yanga kuendeleza kile ambacho nilikuwa nimezungumza na viongozi. Lakini pia kama mwalimu ni mtu ambaye unaboresha pia kiwango cha wachezaji katika viwanja vya mazoezi.
Ndio.
Lakini ya ndio sawa, umewakuta wachezaji labda wanaweza wakasema hivyo, lakini mwenyewe amekiri kwamba wachezaji hawa yeye ndio amewasajili. Kwa hiyo ukitazama performance ya baadhi ya wachezaji wa Yanga kadiri siku inavyozidi kwenda zinashuka chini. Kwa hiyo hili ni tatizo. Nafikiri amehukumiwa na yeye mwenyewe. Hata ukimwangalia pressure ilikuwa kubwa kwake. Tazama, anafanya mabadiliko ya kumuingiza Waziri Junior wakati tayari kile kibao kinaonyesha dakika 2. Sasa unapomuingiza mtu wakati tayari mko 1-1, mnahitaji kupata goli la pili ili mpate ushindi.
Maanake unapoteza muda.
Kwanza unaishusha timu chini. Sasa moja kwa moja tazama sabu ya Haruna. Haruna alikuwa amewapa balance sana Yanga, kwa sababu ukitazama alikuwa anakaa na mpira wa kutosha, lakini akamtoa, matokeo yake Yanga ikawa flat. Sawa, amemuingiza Zawadi Mauya, anakuja anashuka chini katika eneo la kiungo, wale wanapata eneo pana zaidi, wanaweza wakapiga mipira mirefu. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanaona picha kubwa. Nafikiri hiki ambacho kimefanyika kwa viongozi wa Yanga kilikuwa sahihi, kwa sababu kadiri siku inavyozidi kwenda pressure ilikuwa kubwa sana kwa mwalimu Cedric Kaze.
Vipi kuhusu sera ya usajili ya Yanga?
Na
Ya, sera ina shida. Unajua hilo lina ubishi, ina shida sana kwa sababu hata mwenyekiti wa Yanga amekuwa pia akiingilia katika masuala yake.
Unafikiri katika uongozi kuna mtu anatakiwa kuwajibika?
Yeah, of course, kuna mtu anatakiwa kuwajibika kwa sababu yes, kwa sababu gani Maulidi?
yani katika uongozi sasa.
Ni lazima kwanza muheshimu kamati yenu ya usajili. Sawa, muheshimu pia hata kamati zenu za mashindano, lakini kilichojitokeza sasa hivi kwa mwenyekiti wa Yanga Dr.
Kwanza
Mshindo Msolla, hilo jambo aliheshimiki ndani ya Yanga. Njoo nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa ni mwenyekiti wa Yanga, wakati mwingine wewe unatumia mamlaka yako bwana. Ah, mimi bwana namtaka mchezaji fulani huyu lazima aje. No, unajua unapoongoza taasisi.
Na yule ana advantage kwa sababu wewe mwenyewe si kocha pia.
No, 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 no. Pamoja na ukocha wako, watu wanaketi sawa, wanafanya analysis ya pamoja, bwana tunakwenda na huyu. Ndio maana hata nitolee mfano Louis van Gaal wakati anamsajili Ander Herrera, halikuwa ni chaguzi lake binafsi, lakini alikuta tayari kwenye system inamzungumzia Ander Herrera, yeye anakuta mafaili yanazungumza, bwana huyu yuko hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hata Yanga wabadilike. Sawa Dr. Unajua unapokuwa kocha katika uongozi, unajua una kitu fulani unakuwa unawashwa washwa, bwana mimi ni kocha, kwamba na kitu changu naweza nikakiweka. No, Dr. Mshindo Msolla anatakiwa pia aheshimu hilo jambo kwamba kuna kamati ya usajili, kuna kamati ya mashindano, ni lazima. Unajua kuna kitu kimoja.
Do you think kwamba naye ni moja
Ngoja, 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 ngoja.
Kamati ngoja.
kati ya watu ambao wanastahili ku step down?
Na
Do you think kwamba na yeye ni mtu ambaye anastahili ku step down?
kwanza ajitathmini. Unajua Yanga ni no, ngoja Maulidi. Yanga
Ah, nyosha maneno. Nyosha maneno Mwakisu.
Hoja ya Mkule anakuambia anastahili kujiuzulu naye.
nazungumza. Anatakiwa kwanza ajitathmini kama ngoja kwanza Maulidi, kama anaona anatosha.
Ajivue gamba.
Ngoja kwanza, kama anaona anatosha kuivusha Yanga ajitathmini. Kwa sababu gani Maulidi?
Mwenyekiti huyo.
Yes, ajitathmini. Unajua Yanga ni club kubwa, ushaona?
Hebu tuwe wa kweli Musa, mimi nikuulize Musa na Musa hapa.
Ngoja. Yes.
Tunaenda kukipitia kikosi cha Yanga kuanzia idara ya goalkeeping, defenders, midfielders, striker, wachezaji wote kama wako 25, 30, I don't know.
Yes.
Unakiangalia kile kikosi cha Yanga, unatengeneza best 11 yako, alafu unarudi kwenye bench, unafikiri ni kikosi ambacho kinakidhi mahitaji kwa individual quality ya mchezaji mmoja mmoja kucompete katika level ya juu?
Unajua
Labda Mwakisu ni
Na.